والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii, na ni lazima turegeshe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah kwa neema ambazo amekwenda kutujalia, na katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia basi ni kujalia mvua kwetu sisi. Kuna wengi ambao wanatamani kupata kheri kama hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kheri kama hii ametupatia sisi ama ametuletea sisi, amekwenda kuwachelewesha baadhi. Basi ni neema ambayo yatoka kwa Allah na yatosha, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe wangu leo ya kueleza yako mengi sana, na nafikiri Ramadhani tangu ilipoingia watu wanakumbushana juu ya kufanya kheri. Kila mmoja amekuja kueleza kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha kukifikisha kwa Waislamu. Lakini leo kuna kitu ambacho ni muhimu zaidi, nimeona niwafikishie ndugu zangu Waislamu, kwa sababu kitu kama hichi tumekifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, na baada ya kutoka mwezi wa Ramadhani ni lazima kwetu sisi kutekeleza jambo kama hili, na ndio maana kumesemekana man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad intaha wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Aliyekuwa akiabudu Ramadhani, yani aliyekuwa akifunga mwezi wa Ramadhani, ambaye alikuwa akitekeleza ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambaye ameenda mbio kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, hakika Ramadhani imemalizika, Ramadhani imeisha. Je, baada ya Ramadhani twatarajia kufanya kitu gani? Ikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tumeenda mbio, lengo la kwenda mbio ni kwa sababu tunamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa sababu tunamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa sababu tumekuwa karibu ili kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumeenda mbio, twajua ni mwezi wa Ramadhani. Lakini mwezi wa Ramadhani umemalizika na Ramadhani umeisha. Ramadhani hii imemalizika, tutangojea Ramadhani ya mwakani ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa uzima na ikiwa Allah atatuweka hai. Na sisi twasema Ramadhani imemalizika, lakini Ramadhani haijamalizika, bali muda kama huu umemalizika, lakini Ramadhani itakuja kurudi. Mwenye kumalizika, mwenye kuondoka ni wewe. Je, wajua baada ya Ramadhani hii kumalizika, Ramadhani inayokuja utakuwepo? Ikiwa hautokuwepo wewe na akili zako zikwambia kwamba Ramadhani itakayokuja huenda wewe ukaondoka duniani, je, baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani yatakaniwa ufanye kitu gani? Na ndio maana kwasemekana mwenye kuabudu Ramadhani, hakika Ramadhani imemalizika. Waman kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, na ambaye alikuwa akimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda mbio kwa ajili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Allah ako hai hafi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ako hai, na Allah ambaye ameumba.
Subhanahu wa Ta'ala atabakia. Ikiwa wajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kubakia, ni kipi ambacho umekitilia nia kukifanya baada ya mwezi wa Ramadhani? Na ikiwa unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ako hai, je, ni kitu gani ambacho kwamba utakifanya ili Allah ambaye ako hai, wakati unapofanya kitu kama kile, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajua mtu fulani anafanya kitu fulani. Na ndio maana ujumbe wangu hii leo nitawafikishia juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukumbusho huu ni ukumbusho ambao leo ninawakumbusha na tunakumbushana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama namna ambavyo tumejitahidi kumtii Allah ambaye hafi katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Pia baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, ni sisi kama Waislamu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi ambao mmeamini, mcheni Allah haki ya kumcha, muogopeni Allah haki ya kumwogopa. Yeyote ambaye itakuwa anatembea juu ya dunia, basi aendelee kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na asiangalie ako sehemu gani. Je, uko nyumbani? Je, uko msikitini? Je, uko sehemu gani? Ni lazima wewe kama Muislamu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah anasema, enyi ambao mmeamini, muogopeni Allah haki ya kumwogopa. Leo sisi kama Waislamu tunajiandaa kusherehekea Idi. Ikiwa tunamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, kusherehekea Idi kwako umejiandaa hili Idi usherehekee kwa njia gani? Je, unajiandaa kusherehekea Idi kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama umejiandaa kwa kusherehekea Idi kufuata yale ambayo tumeamrishwa kama Waislamu kuyafanya katika siku kama hii, siku ambayo ni kubwa kwa Waislamu? Tunajua kuna baadhi ambao wamejiandaa kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani yale ambayo walikuwa wakiyatenda kabla ya mwezi wa Ramadhani wameacha, kwa sababu wanajua mambo kama haya yatakwenda kumudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameacha na wamerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanajua mwezi wa Ramadhani unamalizika. Sasa kila mmoja amejiandaa yale ambayo alikuwa akiyatenda kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kuna baadhi washajiandaa, wanajua mwezi wa Ramadhani unaenda, mwezi wa Ramadhani unaondoka. Ikiwa mwezi wa Ramadhani unaenda, sasa kila mmoja amejipanga kurudi katika maasi, kurudi katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mabarubaru, kuna mabarubaru wengi ambao ilikuwa wameepuka wanawake kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, lakini hivi sasa washajiandaa, Ramadhani inaondoka, siku ya Idi tayari imefika, wamejiandaa kukutana na wanawake kama hawa. Wamejiandaa, kila mmoja amejiandaa, mwanamke amejiandaa kukutana na mwanaume fulani na mwanaume amejiandaa kukutana na mwanamke fulani. Lengo kwa sababu yale ambayo walikuwa wakiyatenda kabla ya mwezi wa Ramadhani, wamekwenda kuepuka, kila mmoja amekuwa mbali na ndugu yake na yule mwenzake, lakini anajua mwezi wa Ramadhani unamalizika. Kuna wengi ambao wamejiandaa tayari kukutana na watu kama haya. Je, ikiwa Allah ambaye umemwabudu ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani unamalizika, je, yule ambaye ulikuwa wewe ukimsujudia, je, itakuwa na yeye anaondoka? Je, itakuwa na yeye amekufa? Ikiwa unatambua Allah Subhanahu wa Ta'ala hafi, basi ujue wewe uendelee, wewe ufanye bidii kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola anatuambia tusife isipokuwa tukifa tufe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema ni nyinyi mtakapokufa mufe hali ya kuwa ni Waislamu, hali ya kuwa mnaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu, mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mmekuwa na msimamo mpaka mkakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usione baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani basi ikawa ni sababu ya kutoka katika Uislamu kwenda katika dini usiokuwa Uislamu. Kuna wale ambao wamekwenda kuoa mwezi wa Ramadhani ulipokuwa unaingia, wamekwenda kuoa, basi baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani wasitoe talaka kwa lengo Ramadhani imeondoka. Ikiwa mumeoa kwa ajili ya stara, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhani msitoe talaka kuwapatia wanawake kwa sababu mlioa kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya kumalizika basi utoe talaka? Hapana, ni wewe uvumilie na uwe na subra ili uishi na mwanamke kama huyo. Utakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kufurahia. Ndugu Waislamu, maneno ya Sayyiduna Abi Bakr wakati Mtume alipokufa, maneno ya mwisho kabisa. Leo nawaeleza juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Sayyidina Abi Bakr ambayo amekwenda kueleza mwisho wa kuondoka Mtume. Mtume amekufa, na yasemekana Mtume alipokufa Abu Bakr ilikuwa hayuko, alikuwa mbali. Mtume amekufa ako ndani, rafiki yake ako mbali, lakini alipokufa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar akawa mkali juu ya Waislamu, amekuwa mkali. Sayyidina Umar alijua Mtume amefariki, lakini kwake yeye anaona kama ambaye ni story tu. Lakini ikawa Sayyidina Umar amesimama mbele ya watu akawaambia, yeyote ambaye atasema Muhammad amekufa, kichwa chake itakuwa halali yangu. Mahaba ya Sayyidina Umar, upendo wa Sayyidina Umar kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani asiyemjua Umar? Na Umar huyu ndiye ambaye Waislamu walipotoka mji wa Makka kuelekea mji wa Madina, wametoka kwa siri. Lakini Sayyidina Umar ukisoma, amekwenda mbele ya Al-Kaaba na amekwenda kutangaza, akawaambia makafiri, yoyote ambaye ataka kupambana na mimi basi naomba apambane na mimi. Ndugu zangu Waislamu wametoka kwa siri, wameenda mji wa Madina, lakini mimi natangaza waziwazi, yoyote ambaye anajiona yeye ni mwanamume basi anifuate mimi, nafuata hii njia hii hapa. Yeyote ambaye ataka kuacha familia yake yawe iwe ni yatima, iwe haina baba, basi anifuate. Makafiri na ilikuwa walitoka wanamwangalia Sayyidina Umar, ikawa kila mmoja anaogopa kumfuata Sayyidina Umar. Na Sayyidina Umar amepanda kwa kipando chake na akaelekea, ameondoka mpaka amekwenda kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sayyidina Umar anawaambia Waislamu, yeyote atakayesema Muhammad amekufa, kichwa chake ni halali yangu. Abubakar alikuwa mbali, mkwe wa Mtume, na Abubakar alikuwa rafiki yake Mtume mkubwa kabisa. Na Sayyidina Abubakar ndiye mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume kwa upande wa wanaume, ndiye ambaye amepiga shahada kumkubali nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina Abubakar ndiye ambaye alitoka na Mtume katika mji wa Makka kuelekea Madina, ndiye ambaye kwamba ameumbwa kwenye pango. Sasa yeye alikuwa mbali. Sayyidina Umar anawaambia kwamba yeyote atakayesema Muhammad amekufa, kichwa chake itakuwa halali yangu. Lakini Sayyidina Abubakar alipokuja, ameingia katika chumba, kamwangalia Mtume, kampima Mtume, kashajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Na anasikia Umar kuna maneno anatoa. Na Sayyidina Umar alikuwa akimheshimu Abubakar. Sayyidina Umar ilikuwa hata katika utoaji ilikuwa akishindana na Sayyidina Abubakar, ilikuwa akishindana na yeye, lakini kila akipigana Sayyidina Umar, Akifika sehemu Sayyidina Abubakar tayari akishatangulia katika yale mambo mazuri. Yeye Abubakar ilikuwa akitangulia, hakuna mtu ambaye amekwenda kumshinda Abubakar. Sasa alipotoka Sayyidina Abubakar, ametoka amesimama kwa Waislamu. Kwanza amemtuliza Sayyidina Umar. Baada ya kumtuliza Sayyidina Abubakar amesema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, yani aliyekuwa akimfuata Muhammad, akifuata maamrisho ya Muhammad, hakika Muhammad amekufa. Hakika Muhammad amekufa. Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamutu, na aliyekuwa akimwabudu Allah, hakika Allah ako hai, hafi. Ina maana Allah subhanahu wa ta'ala ako hai. Muhammad amekufa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliyemtumiliza Muhammad basi ako hai na wala hawezi akafa. Ina maana ikiwa tunajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuletea mwezi wa Ramadhan na mwezi wa Ramadhani unaondoka, tujue Allah aliyeleta mwezi wa Ramadhani ako hai na wala hawezi akafa. Kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya kukifanya, kiangalie ndugu yangu Muislamu, unafanya jambo kama hilo litamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala ama litamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala? Usifuate nafsi yako kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Mola anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi ambao mmeamini, mcheni Allah, muogopeni Allah, na iangalie nafsi kile ambacho yafanya kwa ajili ya kesho. Nafsi yako ya kuamrisha kufanya nini baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, inakushawishi juu ya kitu gani? Na nafsi ina nguvu kwa mwanadamu. Wanafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi ni kama kijana mnuna, ni kama mtoto mdogo yule ambaye ananyonya. Mama anapomzoezesha yule mtoto kunyonya, basi yule mtoto kila wakati itakuwa anafikiria nini? Kunyonya. Lakini unapofika muda yule mama akimwachisha kunyonya yule mtoto, basi atamzoezesha mpaka yule mtoto azoee kwamba yeye hakuna kunyonya, yani kusonda. Kwa hiyo nafsi ni kama kijana mnuna. Lau utaizoezesha nafsi kuitwii na kufanya mambo ambayo yatamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, itakupelekea mpaka ukija wewe ukifungua macho, nafsi tayari ishakupeleka motoni. Na ndio maana Allah anasema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Ramadhani umemalizika, lakini Allah ako hai, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu, Mtume alipoulizwa ni kitu gani ambacho kitawapeleka watu sana peponi, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-jannata qala taqwallah. Mtume aliulizwa ni kitu gani ambacho kitawapelekea watu sana kuingia wapi? Peponi. Asema ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Vitu viwili hivi ndio vitu ambavyo vitawapeleka watu sana kuingia wapi? Peponi. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na tabia njema, tabia ambayo itamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu viwili hivi, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na tabia njema, ndio vitu ambavyo vitawapeleka watu sana peponi. Ndugu Waislamu, tawauliza, ikiwa tuna tabia njema, tabia zetu zinasifika. Saa hii kuna vijana ambao wana wazazi hapa. Ikiwa wewe una tabia njema, umemfanyia nini babako? Hili ili ambalo kwamba tunataka kusherehekea, ulimfanyia kitu gani? Kwa sababu mtoto mwema mwenye tabia njema ni yule ambaye wazazi wakiondoka anafanyaje? Anawaombea dua. Ikiwa uko hai, ni yule ambaye kwamba anaenda mbio Wazazi wawili, Idi linakuja, umemfanyia kitu gani babako? Umemfanyia kitu gani mamako ili upate radhi? Kwa sababu ukimfurahisha Allah umewafurahisha kina nani? Wazazi wawili. Na ukiwafurahisha wazazi umemfurahisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unamwogopa Allah na una tabia njema, umewafanyia kitu gani wazazi wako ambao wako hai? Ikiwa hakuna kitu ambacho kwamba umewafanyia, basi unakosa mengi. Wewe unakula unafurahia, umevaa na mke wako, watoto wako, mnasherehekea, baba analia, mama analia, halafu wataka mtaa watu wakusifu wakwambie wewe una tabia njema. Ina maana wewe una tabia mbaya. Matendo hayo ni matendo ya watoto ambao watakwenda kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho Bwana Mtume akaulizwa tena, ni kitu gani ambacho kitawapeleka watu sana motoni? Akasema alfamu walfarju, ni kinywa, ama kwa tafsiri nyingine wanasema mdomo. Alfamu yani mdomo na tupu. Vitu ambavyo vitapeleka watu sana motoni ni kinywa, yani mdomo. Mdomo ni kitu kikubwa ambacho kitawapeleka watu wapi? Motoni. Na nini? Na tupu. Tupu ndio ambayo kwamba itawapeleka watu sana watu kuingia wapi? Katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hata wale mahawara, mwezi wa Ramadhani ulipokuwa unaingia, kuna baadhi wamekwenda kujitenga nao, hawataki kutembea na wanawake ambao hawajafunga ndoa, kwa sababu wanajua mwezi wa Ramadhani umefika. Lakini mwezi wa Ramadhani sasa umemalizika, watu wanarudi kwenye vimada vyao sahihi. Mabarubaru wamejiandaa kutoa Idi na wasichana. Haya tutaona siku ya Idi. Na mwenye kufanya zinaa siku ya Idi, mwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali zake zote ameziharibu. Umefunga mwezi wa Ramadhani, umeswali, ukafanya kila kitu, lakini imefika siku ya Idi, wewe umekwenda kufanya zinaa, umekwenda kumkosea Allah, amali zako zote ulizofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani umekwenda kuharibu. Mabarubaru na waelezea, mabarubaru, mabarubaru, nyinyi wanaume ambao mko msikitini, ndugu zangu, hakuna starehe kubwa ambayo inamfurahisha mwanaume kama kuoa. Hakuna starehe ambayo ni bora Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahia kama mwanaume kufunga ndoa, kuweka mwanamke ndani ya nyumba, iwe ni mke wako wa halali. Tuacheni masala ya vimada, haswa Idi linakuja, twajua mabarubaru mmejiandaa kwa ajili ya kukutana na wasichana, mmejiandaa kuharibu amali zenu ambazo mmekwenda kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nasaha yangu, tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukimwogopa Allah, tukisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kufurahia. Nimeona niwafikishie ujumbe kama huu juu ya kumwogopa Allah. Hii ni Ijumaa ya mwisho, hatuna Ijumaa nyingine ndani ya mwezi wa Ramadhani isipokuwa Ijumaa itakayokuja itakuwa tuko ndani ya sita. Wale wenye kufunga sita na mabarubaru sasa wamelenga sema zile sita zinafunga wazee, maana wazee ndio wanataka kuingia wapi? Peponi. Sana vijana hatutaki kuingia peponi. Kwa hiyo tufanye bidii sana juu ya kumcha Allah, juu ya kumwogopa Allah. Tumwombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya